Mtu wa Mungu, leo ninakuletea ujumbe mfupi unaohusu toba ya kweli ya dhambi hasa kuu tatu, yaani dhuluma ambayo ni zinaa pamoja na wizi au ujambazi, yaani kitu kinacholeta madhara kwa mtu mwingine. Dhambi hizi huwa zinaacha makovu au kovu, sawasawa na ile Mithali 6:32 inayosema aziniye na mwanamke hana akili na jeraha yake haiwezi kufutika, haiwezi kufutika. Sasa hivi vitu, mtu wa Mungu, nadhani zimeleta shida kwenye fikra za watu wengi wakizani labda hajatubu au labda Mungu hajamsamehe. Kimsingi ni kwamba hivi vitu huwa vinamfanya mtu anaendelea kujuta. Paulo mtume kwenye vitabu vyake ametaja zaidi ya mara 5 ya kwamba mimi nililitesa kanisa la Mungu, nililitesa kanisa, yani aliua watu wa Mungu pasipo na hatia yoyote. Kwa huyu alikuwa ana jeraha moyoni ambayo ilikuwa haijafutika. Mtu ambaye alishawahi kuzini akaumiza watu, kwa mfano mimi ninajutia uzinzi kila siku ninapofikiria kwamba niliwahi kufanya hivi, najutia moyoni. Hiyo ndiyo toba ambayo inakuwa endelevu, unakuwa unazidi kujuta maisha yako yote, na hiyo inakufanya sasa usirudie tena, unaendelea kujuta na unawaambia watu niliwahi kufanya hivi na kilichonibadilisha ni mfumo huu. Kwa unauuza mfumo uliokubadilisha wewe na kukusafisha kwenye fikra zako, unaokufanya unajutia ulioyafanya. Na ndio maana pamoja na kwamba Paulo ni mtume, lakini haimfanyi kufuta kwamba aliwahi kuumiza kanisa la Mungu. Kwa hiyo kama unataka kutubu, uwe tayari kusema mimi nilikuwa hivi. Kama mimi nasema nilikuwa mzinzi, nimetubu, ila najutia nilichokuwa nakifanya. Hiyo ndio toba ya kweli, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana.